Na hizi ndio sababu za Wema Sepetu kujitenga na mastaa wenzie, hasa wanapokuwa na shughuli zao. Na kama mnavyojua, Wema alikuwa katika ile group ya Big Six ambapo kulikuwa kuna mastaa kama sita hivi ambao walikuwa wao katika sherehe wako pamoja, katika shida wako pamoja, ni kama ilikuwa kikundi fulani hivi. Sasa Wema amezungumza ya moyoni kabisa kwamba ni kitu gani kinamfanya yeye akae kando, pembeni kabisa na matukio ya hao mastaa. And of course lately tunaona Wema amekuwa hata hahudhurii katika sherehe za wenzie. Je, ni nini kilichosababisha?
Daimelda kama kukaa sehemu na watu afu watu wote wanaongelea watoto afu wewe huna mtoto.
Mungu atakupa.
Nime experience hiyo kitu just juzi tulivyoenda kwenye, yani I will tell you this, kuna kitu kilikuwa kimenikaa hapa and hata wenzangu pia waliona. Tumekaa tuko kwenye pale kwenye ile meza, tuko mimi, Irene, Jackie, Auntie Lulu, naona K akawa yuko na Paula. Kwa hiyo wamekaa like hivyo wanaongelea hizo mambo, then Lulu akawa anaongelea G and the fact that ame recently ndo amezaa, and I was just there, I was feeling so lost.
Sorry mama. Sorry. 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 Sorry.
I was feeling so lost.
Utapata. Utapata.
Nilikuwa nimekaa nawasikiliza, alafu siwezi kuwastopisha waongee, siwezi kuambia acheni.
Utapata.
It hurts. Yani kuna muda nahisi kama vile maybe sitopata kiwa, kwa sababu kama ni kuhangaika Daimelda anahangaika.
Utapata.
But
Utapata mtoto, mi naamini.
so wakanihisi, wakaona kama niko out of the picture. And nakumbuka Lulu akasema, "Mami, tunakuombea na wewe, you experience this." And when she said it, nikaanza kulia. Ah, nimechoka bwana, nimechoka sana. So hivyo, because sometimes I like, yeah. So I think kitu ambacho kitani make the happiest right now, labda hivyo, inshallah nikija nikapata
Utapata. Mimi nachokiamini utapata.
inshallah.
Na hata kama kupata kuna njia nyingi sana za kupata. Kwa sasa hivi kuna utaalamu mwingi.
Yeah, I hope it'll work. I hope.
Na mimi naamini hivyo.
So guys, mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea kutokea, na kuna watu, kila mtu katika maisha yake anakuwa na kitu fulani hivi ambacho kinamsumbua sana. Unaweza kuwa shida yako ni pesa, mwingine shida yake ni amani, mwingine shida yake ndio kama hivyo Wema Sepetu. Mtoto ndio imekuwa haja ama hitaji la moyo wake sana. Sasa Wema, kama mlivyosikia kwamba kikubwa ambacho yeye kinamchanganya ni kwamba wenzio wakiwa wanazungumzia watoto wao and then yeye hana mtoto, amekaa kinyonge, hiyo kitu imekuwa ikimuuma sana. Sijui mmenielewa hapo. So nataka nikurudishe nyuma kidogo, miaka kadhaa karibia 10 iliyopita Wema alishawahi kufanyiwa mahojiano na akaulizwa juu ya sababu ya yeye kutokupata mtoto, na akasema hajui actually, lakini kitu ambacho aliwahi kukifanya kimoja, alisema kwamba alipokuwa na marehemu Charles Stephen Kanumba, kuna kitu alikifanya na marehemu Stephen Charles Kanumba hakukipenda kile kitu, na kitu ambacho alikifanya, yes, so alichokifanya Wema Sepetu kwa marehemu Stephen Charles Kanumba ilikuwa ni kutoa mimba, na inasemekana sio mimba moja, ni mimba mbili, kitu ambacho anahisi kama kuna uwezekano kwamba kuna laana fulani hivi ambayo ameachiwa kutokana na Stephen Charles Kanumba mwenyewe alikuwa anatamani kupata mtoto, lakini Wema alitoa sababu kwamba yeye kwa wakati huo alikuwa bado ni mdogo kuweza kushika mimba, kuzaa na kulea, wakati bado alikuwa na safari ndefu sana ya kuiendea kama mnavyoona.
Katika miaka yote ambayo ameweza kuwa kwenye career yake hii ama kuwa katika hiki kipindi cha ustaa wake, amefanya vitu vingi sana bwana, maisha ya ustaa na nini, vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinamsababisha yeye asiweze kubeba jukumu la kuweza kulea mtoto kwa kipindi hiko ambacho alikuwa bado ni binti katika miaka 20 na kitu hapo. Lakini sasa hivi imekuwa ni kilio na majuto kutokana na kwamba hana tena uwezo kwa sasa hivi, amehangaika mpaka alipofikia, hajafanikiwa kupata mtoto, japokuwa maybe kuna uwezekano huko mbele anaweza kaja kupata ama kubarikiwa na Mungu kupata mtoto, hatujui. Baadhi ya watu wana comment na wakisema Wema ungejaribu kuolewa kwanza and then uweze kuona unaweza ukapata mtoto ndani ya ndoa, na Wema mwenyewe anajua anachokifanya jamani. Sasa hizi comment hizi watu wanapenda sana kupangia watu maisha, mwenyewe anajua nini anachokifanya. Yuko na Chibaba bana, alikuwa na kabla ya Chibaba alikuwa na nani Wema jamani, waka break up. Manake naona Wema na Chibaba wamedumu kweli kweli kwa kipindi hiki hapa. Lakini kitu ambacho kingine nimekipenda kutoka kwa Wema ni kwamba anapenda watoto. Ukiangalia mtoto wa Whozu ambaye kwa sasa ndio yuko naye kwenye mahusiano, amekuwa na mahusiano naye mazuri sana, na hata anapotoka kwa mama yake kwa Tunda na kuja kukaa kwa baba yake Whozu pamoja na stepmom, yani Wema Sepetu, amekuwa aki experience love kama yuko na mama yake mzazi. Na hata wakati mwingine Lola ambaye ni mtoto wa Tunda na Whozu, waga akiwa kwa mama yake mzazi anataka kuja kwa Chimama aka Wema Sepetu, kutokana na love ambayo Wema amekuwa akimuonesha yule mtoto siku hadi siku. Anakaandaa kwenda shule, anampeleka shopping, anamnunulia nguo. Sasa watu wanasema imagine na yeye akija kubarikiwa na Mungu kupata wa kwake atawapenda kiasi gani? Ikiwa tu mtoto wa boyfriend wake anamtreat namna hii, vipi akija kupata wa kwake? So sisi kwa pamoja tunamwombea Wema, Mungu aweze kusikia kilio chake, aweze kumjalia hitaji la moyo wake, kwa sababu kama nilivyoambia hapo awali kwamba kila mmoja ana la kwake linalomsibu. Kuna mwingine pesa kwake sio tatizo kabisa kabisa, lakini ukija kwenye swala la kupata mtoto ndio kivumbi. Kuna mwingine kwake pesa ni shida, lakini ana msururu wa watoto kama timu ya mpira. So huo ndio utajiri wake yeye. Sasa Mungu hawezi kukupa vyote guys, lazima akupe na kamtihani kakukuchangamsha kidogo ili uweze kubaki kumkumbuka na yeye. Manake kuna baadhi ya matatizo ukiyapitia ama yakiwa yanaendelea kukuchallenge, basi lazima automatically utamkumbuka Mungu tu, na unaweza ukaanza kusali kila wakati ambao utakao kuwa unakumbuka yale matatizo yako. So yeah guys, najua kuna watu wengi sana wanapitia hii challenge ambayo Wema anapitia, na nipende tu kuwatia moyo jamani, hakuna jaribu lisilokuwa na mlango wa kutokea. Tuendelee kumwomba Mungu, tuendelee kuamini, tumuombe Mungu huku tukiamini kwamba tutapokea. Basi ipo siku na wewe utapakata, utanyonyesha na utaitwa mama. Just don't give up, usikate tamaa kirahisi rahisi hivyo wakati bado unapumua. Mimi sina la ziada guys, nawatakia wakati mwema. Bye bye.